Sianze upya labda, lakini kwa kawaida sio utaratibu. Mungu yuko upande wetu. Watanzania kwa mshikamano wetu tumeweza kuvuka. Nizamu yetu ni awamu yetu. Naamini kabisa kwa matokeo ya bao 3-0 mpaka sasa hivi, na watoto wanapiga mpira mkubwa, vijana wetu wanacheza footwork nzuri, uhakika touch ya kwanza, mipango inaeleweka. Nadhani kinachofuatia hapa sasa, wame slow down kasi ama pace kiasi kwamba dakika zisogee. Kwenye modern football kuna swala zima la kucheza na nafasi, lakini pia na muda, time and space. Kwako Jesse John. Tunamjua hapa nyumbani, lakini mchezaji mwenye juhudi, mchezaji binafsi ambaye anaweza akajitolea muda wote. Yeye kama striker nambari 1 akisaidiana na second striker Mbwana Ali Samatta, amechukua ule mpira upande wa mashariki akapiga locomotive feint bila kusimama. Ya kwanza alipiga tunaita real feint, anayumba akiwa amesimama, beki akakubali kutoka kwenye njia, akaamua kuondoka, akaja beki mwingine wa pili akapiga locomotive feint huko anakwenda kama anataka kupiga back pass, akageuka quick tag later, quick reflex, akapiga mpira mmoja Leon pass semi volley, mpira unaofanana kama chini unakofungia tai hapa. Basi kilichotokea kwa Gray Morris, amekwenda deep kwenye box akapiga side flick head kwenye paji la uso, sio kisogoni, sio usoni, ngoma ikenda kushoto kwake ambapo ni kulia kwa goalkeeper Dennis Onyango. Hakuwa na cha mpira, umeenda taratibu sana, lakini vipimo, viwango na utulivu mkubwa wa Gray Morris, overlapping central defender. Kwako Jesse John.